Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa Mtita Vijana Injili. Sasa tunaendelea na zoezi letu la kusambaza vitabu vya Jipatie Amani ya Moyoni. Ya moyoni. Sasa shikamoo dada.
Marahaba.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Naendelea vizuri. Katika hiki kitabu tumewapa hiki kitabu ili muendelee kuwa ni watu wa Mungu na muwe watu wa toba. Hivi umejisikiaje kukipata hiki kitabu?
Niseme nimejisikia vizuri kwa sababu umeshasema ni kitabu cha kumjua Mungu na kupata toba. Kila siku kwenye maisha yetu ya kibinadamu tunatembea tukiwa tuna dhambi tunazofanya tukiwa tunajua na tukiwa hatujui. Kwa hiyo ni kama kitabu kweli kinahusu kutubu kwa dhambi zetu za kila siku. Basi mimi nimefurahi na nimefurahi kwa kutuletea huduma hii kazini.
Asante sana. Tunaamini kuwa utakuwa balozi kwa watu wengine na kuwafundisha watu wengine kuhusu kitabu. Asante sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tupo hapa na kati ya kinyozi wa kwa Azizi Ali, tunaenda kumpatia kitabu cha Jipatie Amani ya Moyo. Anko, shikamoo.
Marahaba.
Jina lako nani?
Deus Damas.
Asante. Kitabu hichi tunachokwenda kukupatia ni kitabu ambacho kinaenda kukusaidia kufanya toba, kinaenda kukusaidia kumjua Mungu wa kweli, kinaenda kukusaidia kupambana na changamoto ambazo zinakukimu. Unajisikiaje kupata hichi kitabu?
Binafsi nitajisikia vizuri endapo nitakisoma na kama kitanielekeza kama mnavyoelekeza. Hivyo basi tusubirie nitakapokisoma ndo naweza nikasema kwamba nimejisikia vizuri au nimejisikiaje. Ila kwa ujumla nahisi kitakuwa ni kizuri kama ni cha kumpatia mtu amani ya moyo. Moja kwa moja ni na imani kwamba kitakuwa ni kizuri na kitakubadilisha fikra zangu na taratibu zangu za maisha kadri siku zinavyozidi kwenda.
Asante. Asante, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa JR Mtita Vijana Injili. Wakati huu tunaendelea na zoezi letu la kugawa vitabu vya Jipatie Amani ya Moyoni. Sasa tupo na kaka yetu. Kaka yetu, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo, unaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Poleni na kazi.
Katika
Poleni na kazi.
Asante sana. Katika hiki kitabu utajifunza mambo mengi kuhusu kukaa karibu na Mungu na kuwa mtu mwenye toba, kuwa mtu wa kufuata Mungu kila wakati na kuwafundisha watu wengine. Hivi una furaha kiasi gani kwa kupata hiki kitabu?
Yamkini nikipata hii kitabu nitakuwa na furaha kubwa, kwa sababu kitabu hiki kina mambo mengi ambayo yanahusiana na amani ya moyoni. Unaona? Kwa hiyo yamkini itakuwa jambo jema sana.
Asante sana. Eti unatushauri nini tuongeze katika ugawaji wa vitabu vyetu?
Yamkini idadi ya vitabu ikiongezeka ili jamii ya watu ambao wana uhitaji wa vitabu waweze kupata. Sio hivi kidogo vilivyopatikana, vizalishwe vingi zaidi ili hata watu wengine ambao hawajafikiwa wapate kufikiwa kwa wakati.
Tuna matumaini kuwa utakuwa balozi mzuri wa kufundisha watu wengine na utakuwa mtu wa Mungu sana. Asante.
Shukrani sana.
Asante.
Asante pia.
Neno gani la shukrani kwa waratibu wote waliofanikisha mchongo mzima wa kuweza kupata kitabu?
Yamkini lengo lao ni jema ili wale wote ambao kidogo walikuwa washakata tamaa kuhusu masuala mbalimbali ya kimaisha, yamkini kitabu cha Jipatie Amani ya Moyo itaturudisha au itawarejesha wote kwenye mfumo au itabadilisha aina fulani ya maisha ambao wanaishi kwa sasa.